Shika simu mkononi, zama mtandaoni na data.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Simulizi za Mwanaupwa popote pale ulipo katika wakati kama huu ambapo tunazungumza nikitokea hapa studio nazungumza na wewe mtazamaji kuhusiana na jambo moja tu ambalo ningependa ulichukulie kwa uzito ambao unastahili. Jambo hili ninalozungumza siku ya leo ni swala zima la kutosheka. Kutosheka ni hali gani? Kutosheka ni ile hali ya mtu kukubaliana na kile ambacho amekipata na kwamba kuanzia hapo sasa hata itakapokuja nyongeza pia itakuwa si haba, lakini kile ambacho umekipata basi kimekutosha kwa namna moja ama nyingine. Sasa siku hii ya leo nazungumza kulingana na watu ambao wana tabia ya kutotosheka na jambo fulani. Unakuta mtu anakuwa anamiliki labda baskeli moja, lakini bado anaona yeye hawezi kuwa na baskeli, anahitaji kuwa na kitu kingine. Si vibaya. Si vibaya, unaweza ukawa una mahitaji ya pikipiki, hatimaye ukawa na mahitaji ya gari, ukawa na mahitaji ya ndege, ukawa na mahitaji ya meli, kulingana na vile ambavyo wewe unapenda au tamaa yako iko hivyo. Lakini ukweli ni kwamba unapokuwa umepokea kitu kimoja, ni vizuri ukakubaliana nacho kwamba hiki sasa nilichopewa ni kitu muhimu ambacho nimejaliwa kuwa nacho, na hata kama utahitaji kuwa na kingine, basi utafuata taratibu ambazo zinastahili, ikiwemo ile hali ya kutafuta kwa namna moja ama nyingine, kutafuta maisha, kuweza kujipatia kipato katika njia ambazo ziko za halali. Cha kusikitisha ni kwamba kuna watu ambao wakipewa, mathalan wamepewa kitu, basi yeye huwa hakubaliani na kile, anataka zaidi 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 zaidi, kitu ambacho sio sawa. Wanasema wa mbili havai moja na wa moja havai mbili. Unapokuwa umepewa kitu fulani, basi hicho kinakutosha wewe, na mwingine atakapopewa kingine ni kinamtosha yeye. Cha kusikitisha ni kwamba kuna watu ambao wanatamani wapate vitu vizuri vizuri, lakini kinapowafika kitu ambacho hakiwafurahishi basi huwa wanahuzunika. Lakini wanasahau pia kwamba ile ni kitu ambacho wanatakiwa wakubaliana nacho kwamba kimewafikia, waone namna gani wanaweza kujitoa kutoka katika sehemu ya kile kitu ambacho hakiwafurahishi na kwenda kinachowafurahisha. Na aidha wale ambao wamepata vitu vizuri wanapenda waendelee kuwa navyo vizuri na wasipate vitu ambavyo vitakuwa haviwafurahishi. Sasa mimi nachotaka kusisitiza siku hii ya leo ni kwamba unapopata nafasi ya kupata kitu ambacho kimekufurahisha, kwa mathalan umepewa zawadi fulani, kubaliana na zawadi uliyopata, au kama umefanya kazi maslahi yake yakawa ni madogo na uliaridhia tangu mwanzo, kubaliana na maslahi yale, endelea kufanya kazi na kesho kesho kutwa utaweza kupata maslahi yaliyo bora zaidi. Hiyo moja. Lakini pili, upande wa masuala ya vyakula, kwa maana kwamba mtu anaweza kufika mahali fulani umepewa chakula hiki hapa, umekirimiwa tu, watu wamekukirimu, wamekupa chakula, lakini iishie hivyo, kwa maana kwamba kile utakachopewa ndo stahiki ambayo ulistahiki. Usitafute zaidi, kwa maana vitu vingine havina nyongeza. Kile ulichojaliwa kupewa basi ridhika nacho. Bahati mbaya kuna watu hawaridhiki. Hawaridhiki hata kwenye shughuli za watu. Inafika mahali mtu anaalikwa kwenye harusi, amepewa chakula kiasi fulani, lakini bado anataka zaidi tu, kwamba hapa mngeniongezea bwana, mngeniongezea. Imefika mahali watu hata kwenye misiba mtu anadai kachumbari, bwana ongeza ongeza ongeza. Watu wako kwenye huzuni, wameondokea na ndugu yao, wewe unafikiria kachumbari au ongeza nyama ongeza nyama, kitu ambacho sio sawa. Haya, imefika mahali umekirimiwa, labda umepewa labda kinywaji soda, kunywa soda hii, au mimi nataka mbili. Sasa ifike mahali basi uwe unaridhika. Ridhika, tosheka kwamba mimi nilichopewa hiki ndo hasa stahiki yangu, sihitaji nyingine zaidi. Na hata kama unahitaji, basi sema na moyo wako, sema na moyo wako kwamba hiki nilichopewa ndo hasa kinachostahili, sihitaji kingine, kwa maana ya kulazimisha. Na kuna watu wanalazimisha mpaka lifti. Mtu anapewa lifti, basi nipeleke, nishushe hapa, nishushe hapa. Huyo amekusaidia tu, amekufikisha sehemu fulani ambayo wewe unatakiwa utoke ile sehemu uende nyingine kwa miguu, lakini bado mtu ungenifikisha nyumbani. Na akishushwa hapo bado tena lawama zinaanza, oh, alinishusha, mbona ulisaidiwa? Uzungumzi kwamba ulisaidiwa. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kuridhika. Mwingine anaomba asaidiwe labda nyumba ya kukaa siku mbili au tatu. Mwenye nyumba anaamua ampe wiki nzima. Siku anapokuja kumwambia bwana, haya bwana, muda umefika, unaweza kuondoka, hataki bwana. Hataki, na analazimisha na anamtia ubaya mjini, kwa maana kwamba oh, huyu mbaya na vitu kama hivyo. Kitu ambacho sio sawa, kwa sababu wewe uliomba siku mbili, mtu amekupa wiki nzima. Baada ya hapo unamuita hana ubinadamu, hana nini. Unataka kitu gani? Tutosheke na vile vitu ambavyo tunapewa. Na wewe mwenyewe kama ulitoa ahadi kwamba mimi nitakaa siku mbili, basi Umepata hisani, kwa maana mtu amekuongezea wiki nzima uweze kukaa kwake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe hukutakiwi kuwa tena chanzo cha maneno maneno kwamba wewe ndo unastahili sana kukaa muda mrefu. Kwa nini sasa? Au ndo kwa sababu mmezoeana? Kujuana isiwe tabu. Mtu akikusaidia kitu kidogo, tosheka na kile ulicho nacho. Au imefika mahali, mfano mwingine huu ni kwamba mtu umemwomba akusaidie. Bana, unataka kiasi gani? Mimi nina shida sana na 20,000. Ukaona katoa burungutu la pesa nyingi, pengine ukizitazama kwa macho unaona zinafika hata milioni 2. Umetaka shilingi 20,000, akakupa shilingi 20,000. Unaanza, si ungenipa tu shilingi 50,000 kabisa. Ndugu yangu, kile ulichotaka ndo hasa ambacho kinakustahili. Ulichokipata kile ndo kinachokustahili, sio kingine. Usitafute ziada ambayo haina sababu yoyote. Ukiamua kutafuta ziada, fanya kazi kwa jasho lako, ifike mahali uweze kutimiza mahitaji ambayo umekuwa umeyakusudia. Usianze kutafuta vitu ambavyo viko nje ya uwezo wako au havikuhusu au sio stahiki yako. Inapendeza zaidi kuwa muungwana katika maisha, na ukiweza kutunza kidogo ulichonacho utapata kikubwa zaidi ya hicho. Kwa hiyo tuwe waungwana, kwa maana kwamba tukubaliane na matokeo kwamba hiki nimepewa kidogo, basi niridhike nacho. Ukitaka kikubwa, pambana, pambana, utakuja kupata kikubwa, lakini sio unataka tu vitu vingi lazima uwe navyo wewe. Wewe nani? Kuna watu wanavyo vitu vingi na haviwasaidii. Kwa hiyo kidogo unachokipata ridhika nacho, usitafute kikubwa ambacho kwa hakika kitakushinda. Ujue Mwenyezi Mungu anakupa kitu kulingana na uwezo wako. Hivyo unapolazimisha unajipatia matatizo yasiyokuwa na sababu. Tutolee mfano wa gari. Gari ndogo kama Kirikuu iende ikapakie container 40 feet. Hebu ufikiria kitatokea nini? Ndio maana gari ndogo, bodi ndogo ipakie vitu vidogo. Sasa wewe binadamu, uwezo wako wa kubeba labda kilogramu 50 mwisho, unataka ubebe kilogramu 200. Ndugu yangu, utavunjika mgongo, haipendezi. Tosheka na kile ulichokuwa nacho, na ukitosheka Mwenyezi Mungu atakuzidishia. Lakini ukijenga ule moyo wa kutotaka kutosheka kwa kila kitu, unajaribia maisha yako bure na utavunja heshima yako bure mjini, watu watakudharau. Imetosha katika siku ya leo, natumaini umenielewa. Jina langu ni Shabani Mwenye Kayoka au Mwanaupwa, na kutakia wakati mwema. Asante.